Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutengeneza headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamuhusu mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW, Konde Music Worldwide, pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja aliyeingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Wanazidi kutengeneza headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii mapema hii leo, most especially kwa vile vitu ambavyo wameweza kuvifanya. Bila shaka mtazamaji wangu na mtu ambaye amekuwa akifuatilia couple hii toka ambavyo Harmonize alianza zile mbilinge mbilinge au mbigidimbishe za kutaka kumrudisha mwanadada, umekuwa unaona the way ambavyo tumekuwa tunakusogezea kila step ambayo inahusiana na couple hii ya mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima Kajala. Sasa kwa hichi ambacho kinazidi ku happen kinaonesha kabisa penzi lao lisharudi na lishakusanua hapo before, lakini kwa hichi ambacho kinazidi ku happen inaonyesha the way ambavyo wameanza tena maisha yao ya kimtandao, kwa maana ya kuzidi kulianika penzi lao katika mitandao ya kijamii na kulifanya penzi pia lizidi kuwa shatashata na liweze kwenda viral kama ambavyo likuwepo penzi la awali ambalo lilikuwepo mwaka 2021. Sasa na huyo wa kukusogeza na kila kitu the ambavyo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropishia maoni yako comment section, pia kulike na kusubscribe kutoka wakati ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni pia utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba utashijiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza hivi kuweza kuya access. Sasa kikubwa ambacho kimeweza kufanyika mapema leo na kimeweza kutisha kinoma noma, tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine kimeweza kuzidi kutengeneza headline tofauti tofauti kikiwahusu wawili hawa, ni pamoja na kipande cha video ambacho wameweza kukiposti mapema leo, na moja kati ya watu ambao wameanza kukiposti ni pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, ndiye mtu ambaye ameposti kipande hiki kwa mara ya kwanza, na ni video ya kwanza kabisa ambayo inaonyesha wawili hao wakiwa pamoja na wamekubali kuweza kuonyesha nyuso zao. Na moja kati ya kitu ambacho kimefanyika katika video hiyo inaonyesha watu wakiwa kwenye mazoezi, wakiwa kwenye physical fitness exercises, na tunajua kabisa kwamba wote ni watu wa gym gym. Kupitia katika wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kama Mtaje, unasikika anakwambia kwamba nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa ni rafiki na Wema, she's so cute. Anakwambia tena ni mtu wa gym gym. Anazidi kusema kwamba anampa wazimu na vitu fulani kama hizo. Na Harmonize pia anasema yeye pia ni mtu ambaye amekuwa inspired kufanya mazoezi tofauti tofauti, most especially kwenye upande wa gym na kufanya fitness tofauti tofauti, kutokana na ile inspiration ambayo ameweza kupewa na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. Sasa hivi tunategemea labda watakuja kumuinspire tena na Paula. Tunafahamu mtoto wa P-Funk Arfan Majani, producer mogul wa muziki hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, pamoja na Kajala. Tunategemea pia wataweza kumuinspire na yeye next time tumuona akiwa anaenda gym as mama yake ambavyo alituambia kwamba Paula ni moja kati ya watu ambao wanapenda zile zinaitwa photoshoot, yani ni kwamba yeye ana kazi, sio video vixen, sio model, sio mwigizaji, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanapenda zile photoshoot. Kwa hiyo tunaweza tukamuita kama photogenic hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutengeneza headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba kitu gani ambacho kimekuwa kina happen hapa. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusanue nacho this time around kikihusiana na issue hii ambavyo inazidi kutrend na kumake headline katika mitandao ya kijamii ni kwamba mwishoni naomba usisahau kuniwekea comment yako kwenye comment section as I told you before, lakini ukilike, share pamoja na kusubscribe pia utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha. As I told you before kwamba moja kati ya watu wa kwanza kabisa ambao wameweza kupost issue hii na ni moja kati ya issue ambayo imeweza kublast kinoma noma ni mtu mzima Harmonize, na akawa amesindikiza na caption ya makopakopa. Baada ya kuwa amepost na amesindikiza na caption ya makopakopa, comments zilikuwa ni nyingi na ni post ambayo Ina takriban saa moja katika mtandao wa Instagram ya mtu mzima Jeshi ambayo ina takriban followers milioni 8. Kwa comments zimekuwa ni nyingi sana kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi, na baadaye hivi nataka niweze kukusogeza nazo ili tuweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi kuhappen. Kwa hiyo tutaweza kuchambua na kuweza kuona comment za Watanzania zinasema vipi katika hili ambalo limeweza kuhappen likihusisha couple hii maarufu. Ni moja kati ya couple ambayo tukasema inazidi ku take over this time around, na ni moja kati ya couple ambayo imekuwa ina mashabiki wengi, yani ni moja kati ya couple ambayo inahudhuriwa na watu wengi. Moja kati ya watu ambao wameweza kuweka comment zao ni pamoja na mtu mzima Aunty Ezekiel kaweka emoji za love, lakini pia Official Music kaweka emoji za fire. Aitham Kim kasema mama, afu kaweka emoji za kukubali. Lakini mwingine kasema mbona kalegea sana, sitaweza kumaliza. Huyu mwingine kasema da, mapenzi ni funguo nafungua nayo konde. Huyu mwingine kasema yamekuwa hayo tena. Huyu mwingine kasema huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema sometime what you dream can be driven. Huyu mwingine kasema wewe nawapenda sana nyie. Huyu mwingine kasema my couple, alafu kaweka emoji za love. Mwingine kasema Mungu awaongozeni vipenzi. Mwingine kasema haya ndo mambo nayoyapenda mimi, alafu kaweka emoji za fire. Mwingine kasema Juma Lokole hana uso aibu, alafu kaweka emoji fulani za kucheka. Kwa comment zimekuwa ni nyingi ambazo zimeweza kudrop kupitia katika page ya mtu mzima Jeshi Tembo. Ni moja kati ya Instagram account ambayo ina zaidi ya followers wengi, most especially followers milioni 8, si kitu kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya kitu ambacho kime create attention tofauti tofauti, kimeweza ku create waves around Tanzania social media na sehemu tofauti tofauti. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kitaweza ku happen, lakini as I told you before, tutazidi kukuletea zile entertainment zote kali, kwa maana information za entertainment as we have been doing from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, each and every day tumekuwa ni watu wa kukuletea yale mainfo yote makali kama ambavyo umekuwa una deserve kuweza kuyapata. By the way, shout out to kwa wanetu Naima na Joe, Angelina Kasembe, Kafa Sinkolongo, lakini pia Mr. Sinia, Bia Mungu Nene ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section. As I told you before, zinatufaa sisi tunakujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuweza kuishi nao hapa hapa Elly Media from January to December as I told you before. Lakini napenda kutoa shout out kwa wanetu, let us stay authentic na tuendelee kupeana love. I think yale you know what it is. Tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tunaleta zile entertainment zote kale. Gana no more to say, but all I can say, thank you for each and everything. Sign out. Boom shakala.